Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watazamaji wapendwa mnaofuatilia channel yetu ya Kauthar TV 24 hours katika mtandao wa YouTube, kwanza tunakuomba subscribe yako na kushare na kutoa maoni yako comment na kulike endapo utavutiwa na vipindi vyetu. Naam, nafikiri tumekuwa na vipindi mbalimbali tukisemezana ni nani anayenufaika kwa haraka sana, saidika kwa upesi sana anapokuwa amesibiwa na majanga ya mashaitani au majanga ya uchawi na hasad kupitia hii Qur'ani tukufu, ni mtu aina gani? Nafikiri tulikuwa na kikao kama hichi mara ya kwanza na tukawa na mkao wa sehemu ya pili, na sasa hivi tunaingia katika sehemu ya tatu ambapo tunakwenda kuelezea ni nani ambaye kwamba Qur'ani ni shifaa kwake, ni ponyo la upesi kwake. Amman yujibu almutarra idha daa wa yakshifu sua wa yaj'alukum khulafaa al-ard, na ni yupi mwingine ambaye kwamba ataitikia na kumtatulia matatizo yake yule aliyegandamizwa na matatizo na mashida pindi anaponyanyua mikono yake na kumwomba, kama sio Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni nani ambaye akisomewa Qur'ani, akiombewa dua na kufanyiwa visomo mbalimbali vya kisheria, shifaa inapatikaniwa kwa upesi? Tega masikizi yako mpendwa mtazamaji, uweze kuelimika katika ukumbi huu na katika fasila hii, kwa sababu kuna sababu muhimu. Lau iltazama biha almubtala, lau atashikamana nazo hizo sababu yule aliyejaribiwa na Allah, yule aliyeonjwa na Allah kwa matatizo ya maradhi ya kiuchawi au ya mashaitani au maradhi mengine tofauti na hayo, kuna sababu lau huyu aliyesibika na mitihani kama hiyo atashikamana nao sababu hizo, la saadat fi taajili muafatihi, sababu hizo zingekuwa zasaidia sana katika kuharakisha kupona kwake na kusaidika kwake, biidhnillahi taala, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa hizo sababu za mimi mzungumzaji au wewe mtazamaji unayenisikiliza, miongoni mwa hizo sababu ambazo tuishi nazo tushikamane nazo ili kuleta mafanikio ya haraka tunapogonjeka kwa magonjwa ya kiuchawi au mashaitani na hasad. Miongoni mwa sababu hizo, hebu sikiliza kwa makini. Ya kwanza, alhirsu tamun.
Kwanza ni pupa iliyokamilika, sio nusunusu. Pupa iliyokamilika ala taadiyatul ibadat, juu ya kutekeleza ibada. Yule aliyesibiwa, wakati amesibiwa au kabla ya musiba, kabla ya matatizo, awe alikuwa na pupa iliyokamilika ya kutekeleza ibada, na kama alikuwa ameghafilika, basi wakati huo wa mtihani Mwenyezi Mungu anamkumbusha kwamba anastahiki yeye kuwa na pupa iliyokamilika juu ya kutekeleza ibada. Fi awqatiha, tena ibada zenyewe ziwe ndani ya wakati wake, kila ibada na wakati wake na saa zake. Wa min ahamiha as-salat, na miongoni mwa hizo ibada muhimu kabisa za kwanza ambazo sisi tuzishike kwa hivi isidondoke ni ibada ya swala, ibada ya kusali. Na hapa ndio kuna mtihani mkubwa. Wengi waliozungukwa na matatizo haya ya mashaitani na matatizo haya ya uchawi au mitihani mbalimbali ni kwa sababu ya kutodhibiti nyakati za swala au swala kwa jumla. Wa min ahamiha as-salatu al-fajr, as-salatu fi jamaa. Na katika jambo la msingi la muhimu la kushikamana nalo sisi ni kutekeleza sala kwa jamaa, wanaume msikitini, wanawake nao washike nyakati za sala, sio akishika kufua anafua mpaka swala inapita, akiona kupika matobosha anapika mpaka nyakati zinapita, akiona kwamba kufanya shughuli zake za ndani ya nyumba zinampelekea yeye kupoteza zipindi za ibada, huyu ana mtihani. Wa bikhasa salatu alfajr, na zaidi katika hii swala ya kuzingatiwa salatu alfajr, kwa sababu tunasema athqalu salat au salawat ala almunafiqin salatu alfajr wa salatu alisha, sala iliyokuwa nzito na ngumu zaidi kwa munafiqun tunasema ni salatu alfajr na salatu alisha. Kwa hivyo zaidi ikamatwe kisawasawa salatu alfajr, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini salatu alfajr izingatiwe? Kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Mtume, man salla subha, yule atakayeswali swala ya asubuhi, salatu alfajr ile tunaoswali, fahuwa fi dhimmati llah, basi yeye atakuwa chini ya dhimma na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam, na kauli yake tena juu yake amani Mtume Muhammad sema, man salla subha, yule atakayeshika na kusali salatu subh, salatu alfajr, fi jamaatin, tena kwa jamaa, fakaannama salla al-laila kulluhu, ni kana kwamba huyu amesimama kusali usiku mzima, hakulala. Ubora wake salatu alfajr. Kwa hadithi mbili hizi za Mtume alayhi salatu wassalam zinatuonyesha ahamiyatu salatu alfajr fi jamaa, umuhimu wa kushikamana na salatu alfajri kwa jamaa, kwa musab na asiyekuwa musab, kwa aliyesibiwa na matatizo ya mashetani na uchawi, au kwa ambaye kwamba bado hajasibiwa, ni wajibu Tekeleza salatu subhi kwa jamaa au salatu fajri kwa wakati wake ndani ya msikiti kwa wanaume, na kwa wanawake ni pale nyumbani, nao pia washike sala sawasawa. Jambo la pili, ambapo ni sababu ya pili ya kuleta shifaa ya Qur'ani kwa upesi, an yushra ibtidaa birruqa nafsa. Kwanza yule aliyesibiwa aanze kujifanyia ruqya mwenyewe, an yushraa ibtidaa birruqa nafsa, aanze kujifanyia ruqya mwenyewe. Fa inna ruqyatu lmaru linafsihi, kwa sababu ruqya kwa mtu yeye mwenyewe kujifanyia, au la min arruqya siwa, ni bora zaidi kutoka kulikoni ruqya ya mtu mwingine. Kabla utafute mwalimu, kabla umtafute Abu Hasanat au sheikhi mwingine yeyote wa visomo vya ruqya ya sharia, kwanza wewe mwenyewe umeshika upande gani? Umejianzishia wapi? Unasoma Qur'an ipi? Unasoma adhkar gani? Ndio maana kwa wale ambao kwamba huwaga hawana chochote katika dini, naam, afwan kwa kipindi kifupi cha kunyamaza, tukiendelea kwa sababu ya mitambo yetu ilikuwa kidogo, mmoja umeisha moto. Naam, tunarudi tena sehemu ya pili ama sababu ya pili ni kwamba yule aliyesibiwa aanze yeye mwenyewe kwanza, kwa sababu kilio kuanza kwako wewe mwenyewe kwanza. Anza jisomee ruqya mwenyewe kwanza. Chukua Qur'ani yako, tawadha udhu wako, kaa chini, soma Qur'an, lete istighfar, ha? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, kwa siku 100 asubuhi, 100 jioni. Astaghfirullah mara 70 asubuhi, mara 70 jioni, au mara 100 asubuhi au mara 100 jioni. Kwanza anza. Lakini leo nakutana na mtu unamwambia, ebu sema astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, au sema astaghfirullah astaghfirullah, hebu sema dua hii mara 100. Wallahi, ukiangalia huku mpaka ukirudi kashamaliza 100. Subhanallah. Au unamwambia mtu hebu sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah. Ukatazama chini kwenye miguu yako ukainua kitu, ustadhi shamaliza. Subhanallah. Hii mara 100. Qillatu dhikrillah, uchache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala binafsi inakuwa ni moja sababu ya hujuma na mashambulizi ya mashaitani na wanga na kila aina ya balaa. Kwa hiyo anatakiwa yule musab aanze kwanza kwa nafsi yake, kwa sababu hiyo ni bora kulikoni kufanyiwa na mtu mwingine. Dhalika anna ruqyatu hiya min jinsi dua wa dua almar'u li nafsihi bitahqiqi tamami, kwa sababu hii ruqya ni sampuli ya dua, ni dua na dua ya mtu mwenyewe kwa nafsi yake, bitahqiqi tamami madha tawakkulu huwa arja liqabuli min duai ghairihi lahu. Sasa ile dua ya mtu mwenyewe, kwa nini tunasisitiza kwanza aanze mwenyewe? Kwa sababu hapo ndio kuna ukamilifu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sio yule mwalimu labda hata na shughuli zake ana fikra zake kichwani, yeye anasoma tu, ni tofauti na wewe mwenyewe mtazamaji. Kwanza kabla mtafute sheikh wa ruqya, Nikiwemo mimi niko ndani, sio kwamba nasema hivi kwamba sitaki watu labda waje kwangu, la, anayetakana aje, atakaribishwa na atashughulikiwa, atafanywa visomo na atasaidika biaunillahi subhana. Lakini tunazungumza kile ambacho kwamba ni sawa, kwamba kwanza Muislamu aanze yeye mwenyewe kujiombea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapo ndio kuna tawakkul iliyokamilika kabisa. Huwa arja liqabuli min duai ghairihi lahu, nayo pia ndio inakuwa na nguvu zaidi kuliko ni dua mtu mwingine kwake. Bikhasatin fi zamanin azza fihi waqat almukhlisun, hasa katika nyakati hizi zetu ambazo sala zima la ikhlas kwa wengi limetoweka. Kwa hiyo anatakiwa kwanza musab mwenye matatizo amkusudie Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe kwanza, ndipo atafute msaada kwa ndugu zake Waislamu wanaoshughulikia matatizo hayo kwa njia za kisheria na kwa Qur'ani na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sababu ya pili, ya tatu ambayo inapelekea mtu kusaidika kwa upesi wakati wa majanga na kuitikiwa dua yake haraka na natija ya Qur'an. Nasema in lam yatamakkan min ruqyati nafsihi lishtidadi wata'ati almarad alayhi, ikiwa sasa huyu msibiwa aliyekuwa na matatizo ya kiuchawi, ikiwa hatopata umakinifu, hana umakinifu kwa sababu ya kujifanyia ruqya mwenyewe kwa sababu ya uzito wa shida ambazo kwamba ako nazo wakati huo, kwamba sasa bohari iko juu, kichwa kinagonga kwelikweli, hata haoni kitu ndani ya msafu wake, na roho inaenda mbio kweli, hata kujisomea dua mwenyewe anashindwa, tumbo linakata kisawasawa, hajui afanye nini. Sasa hapa raghiba thamma raghab fi istizadati biruqyati ghairihi lahu. Sasa hapa atatakiwa kwamba atafute msaada kwa mtu mwingine. Falyahris kulla alhirsi ala istirqai lada ruqat mukhlisin, naye awe na pupa namna atakavyoweza juu pupa yake, atafute ndugu zake ambao kwamba wao wanafanya ruqya kwa ikhlas ya kisheria, mimman hasunat aqidatuhum, kwa wale ndugu zake ambao akida zao zimekuwa vizuri, mtazamo wao umekuwa vizuri. Hakuna cha lete mayai visa, lete na zikavu, nenda kalete pishori, lete mishumaa, lete misumari ya bati. Habari hii hakuna bwana. Au labda sheitani ya majini alikuwa naye huyu ni mzuri, anataka atakutengenezewa tu. Watu kama hawa tujiepushe nao. Kwa hivyo tuwe na pupa ya kupata wale ambao kwamba wanafanya ruqya za sharia na wanafanya kwa ikhlas na kuhakikisha kwamba wanachunga akida zao wao matabibu kwanza, wao wasomeaji wa ruqya kwanza, na kuchunga akida za wanaokuja kufanyiwa ruqya. Hili lipatikaniwe. Ndio maana tukasema Kauthar Ruqya Center ndiyo jawabu muafaka kwa kila ambaye kwamba anafuatilia vipindi vyetu hivi, kwa sababu hapo ndipo sisi tunajitahidi kutekeleza tiba za sunna, na kwa wale wengineo ambao kwamba pia wanatekeleza tiba hizo kwa njia ya kisheria, basi haujakatazwa. Tafuta sheikh unayemwamini ambaye kwamba hana mambo ya ushirikina ndani yake, anahakikisha kwamba kwanza anailinda imani yake na imani za kila Muislamu anayefika kwake.
Kisha washaa baina nnas salahuhum wa husnu dhikrihim, tutafute watu ambao imeenea kwa jamii, kwa watu, ikhlasi zao, akida zao na utajo wao. Tuendee watu ambao utajo wao mbele ya macho ya watu umekuwa utajo mzuri, akida zao mbele ya macho ya watu zimeonekaniwa kuwa akida salama, sio watu wa bid'a na khurafat na watu ambao kwamba wanawaita watu kwenye makosa ya kiimani, bali iwe tunaenda kwa mtu ambaye utajo wake umekuwa mzuri kwa watu, yani wakishatajwa huyo mtu kila mmoja mashallah, jaribu hapo kwa taufiki ya Allah mambo yatakuwa vizuri, jaribu hapo insha Allah, tuna imani ndugu yetu huyu ni katika ahlu sunna wal jamaa. Waliyahdhar kulla alhadhar, kisha we Muislamu chukua tahadhari, kila aina ya tahadhari. Ya aina gani? Min insiyaki khalfa sahara wal mushawidhin, kwenda kujivurumiza mbele ya wachawi na wazushi, matabibu tapeli wanaodai kwamba wanafanya ruqya, lakini mishumaa iko hapo kando. Wanafanya ruqya, pete za mvuto ziko hapo kando. Wanafanya ruqya, pete za marohana masubiani ziko hapo. Ukifika na kuambia unaona pete kama utakana upate pete kama hii, huyo jini atakatengenezewe tu ni mzuri, atakusaidia. Sio mzuri. Na pete hii unaiona hapa na kuonyesha mtazamaji, ni ya mmoja kati ya watu waliofika ofisini kwetu hapa, tukamwelezea athari yake na madhara yake, vitu kama hivi juu ya akida za Waislamu kuharibika, na akaona kwamba aitoe pete hii. Sasa naionyesha kama mfano, wala hatuwezi mkabidhi mtu na hatumkabidhi mtu vitu kama hivi, na ni vitu ambavyo kwamba ukifuatilia channel yetu hii utapata tumezikemea vikali kwa dalili zilizokuwa wazi. Kwa hiyo awe na tahadhari kila aliyesibiwa kwenda kuwaendea wachawi na waganga wa kishirikina na kuendea watu wa mijarabati na falaki na masail kama haya ya mijipete ambayo kwamba tumeonyesha mfano wake pete moja. Naam. Kisha fahadha mimma ulimat bidarura hurmatihi, kwa sababu haya masail ya shawadha na sihra yameharamishwa tena vikali. Kama liyahdhar almu'min min tasahhul fi shar'i tadawa liibadihi, tasahul fi tadawa bimuharram. Kisha achukue tahadhari mu'min ya kwamba kutibiana kwa masala ya haramu yameharamishwa. Fa inna Allaha ta'ala lamma shara'a at-tadawa liibadihi lam yaj'al subhanahu shifaa'uhum fima harramahu, kwa sababu pale Mwenyezi Mungu alipohalalisha, alipoweka katika sheria kujitibu kwa waja wake, hakujalia Mwenyezi Mungu kwamba watu wapate ponyo kwa yale mambo aliyowaharamishia. Tunasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha lam yaj'al shifaukum fi haramin, Mwenyezi Mungu hajajalia nyinyi watu, nyinyi Waislamu, kwamba tiba zenu, ponyo lenu lipatikaniwe katika mambo ya haramu. Yalete kucha za kitumbonge, nendo kalete mavi ya paka, nendo kalete kitambara chekundu, cheupe na cheusi. Mwenyezi Mungu hajajalia kwamba sisi Waislamu tupate tiba zetu, ponyo yetu kwenye masail ya haramu, hajajalia hiyo. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu mu'min awe na tahadhari nzito juu ya masaibu kama haya, na anapokuwa ameshikika na masaili ya uchawi na mashaitani, basi awe makini na aelekee kwa ndugu zake Waislamu, ndugu zake mukhlisin ambao kwamba wanatekeleza na kushughulikia tiba za kisunna.
Naam, sitaki kurefusha risala hii, nataka niwe mchache wa mazungumzo kwa dakika chache ili afaidike mwenye kufaidika. Wa khairul kalam ma qalla wa dalla, na maneno yaliyokuwa bora na mazuri ni yale yaliyokuwa kiduchu machache kidogo, lakini yenye kugusa akili za watu na kuingia kwenye nyoyo za watu na kufahamu kwamba sisi jukumu letu ni kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na risala yake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Karibuni sana watazamaji wapendwa wa channel hii ya Kauthar TV 24 Hours katika ofisi yetu ya Kauthar Ruqya Center iliyopo Likoni mjini Mombasa, barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York. Fika hapo utasaidika kwa matatizo yaliyokusibu ya mashaitani wa kijini au uchawi ama hasad. Kwa wale waliopo karibu wanaweza kufika ofisini kwetu, na kwa wale walioko mbali tunaweza kutembelea majumbani mwao, na wale walioko ughaibuni pia nao wanasaidika wakiwa huko, kwa sababu duaul muslim li akhihi almuslim bidhahri alghaib mustajab, dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu kwa upeo wa mbali, yupo nchi nyingine tofauti mbali, ni yenye kuitikiwa kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Pata mawasiliano nasi kwa nambari ya simu utakayoipata mbele ya runinga yako au rununu yako katika mkanda huu, video hii, insha Allahu taala. Ndugu Abu Hasanat anawatakia kila la kheri na wasaa uliokuwa wa amani na afya tele, tukiwa tunamwabudu Allah tabaraka wa taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.